Kuja kukojea.
Ako kwa njia.
Ametuma school fees.
Ametuma school fees. Watu wameenda shule. Kai, tumpe Yesu makofi mazuri. Ilikuwa lini? It was on Thursday. Ilikuwa ni Thursday.
Ilikuwa Thursday.
Tulikuwa nawe Thursday. Ukaniambia watoto wajaenda shule. Nikakwambia kuna kitu haiwezekani.
Kaniambia kuna kitu kitatendeka.
Kuna kitu kitatendeka. Unaweza waambia hawa kuna Mungu.
Kuna Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nimeona Mungu. On Thursday nimekuja hapa nikiwa nimeteseka sana. Hao watoto hawakuwa wanaenda shule. Mzee aliona shida imekuwa mingi, akachukua manguo akaenda Mombasa, akatoroka.
Akatoroka akaenda. Na sijui kunaendanga aje sisi wazee. Brother, kunaendanga aje? Kiumana tunaachanga kina mama. What is wrong? Akaenda Mombasa.
Sasa nikaachwa nikipambana peke yangu. Tuko na watoto kwa nyumba na wafungia hapo, sitaki watoke, watu wawaone hawaendi shule. Watoto wanalia, wananiambia wanataka kuenda shule. Sasa wakati nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu tuliomba naye. Hata nilikuwa natarajia atamke mambo mingi, aliomba kidogo, nikauliza kweli hiyo imetendeka kweli?
Kai, ulitaka nitamke mambo mingi.
Akaniambia kuna kitu kitatendeka. Sasa vile nilitoka hapo, the following day, hiyo Friday, sasa ndio tuliongea, alinipigia simu mzee, akatuma school fees, akaniambia anataka watoto wasome na anapenda familia yake.
Yes. Akapiga simu. Anapenda familia yake.
Sasa leo ameniambia anakuja hapa kwa ajili.
Anakuja. Kai, tumpe Yesu makofi mazuri. Akija si uniletee. Tuanze fresh. Tumeongea kuhusu freshness leo. Si akija tumwambie tuende kwa pastor. Mwambie tuende kwa pastor.
Nitamwambia.
Uniletee. Tuanze fresh. Ukikubali.
Yes.
Hiyo yenye imekaa ni kama iwezekani. Mimi najua Mungu anaweza. Tuanze fresh tu, tuamke. Yeah, itakuwa ni nzuri. Thank you so much.